Ambaye amekimbiwa na mke wake, hakuna sababu ya kisheria, kisa tu ameoa mke wa pili. Mwanamke mwenye kulifanya jambo hilo, fihi ithmun kabir, ndani ya hilo jambo kuna madhambi makubwa, wa dhambun adhimun, na makosa makubwa. Jamaa, si maneno yangu bwana, eh? Wanawake wakanijengea ligi huko nje, wamsikia huyo asema nini? Mimi nanukuu maneno ya maulama na aya za Allah subhanahu wa ta'ala, msijengee ligi mimi. Mimi nazungumza ule ukweli, na ukweli unachoma choma. Weka umekasirika kasirika, ndio haki ilivyo. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ayuma mraatin, sikilizeni wanawake, ayuma mraatin, mwanamke yoyote, saalat zawjaha talaqa, amemuomba mume wake talaka, bighairi au min ghairi ba'sin, pasi na kosa lolote la kisheria, faharamun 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 alaiha raihatul janna, ni haramu mwanamke huyo kupata harufu hata ya pepo. Harufu ya pepo kuipata huyo mwanamke ni haramu. Wacha kwamba haingii peponi, kuipata harufu ya pepo haipati. Haya, tunao wanawake hao hatuna kwenye majumba. Leo baadhi ya sisi wanaume tunaogopa kuongeza mke wa pili kwa sababu tunaogopa lile zogo la wake zetu. Shekhe, sheria ya kuruhusu oa kwa siri, shekhe, na wala si makosa eh? Sheria ya kuruhusu oa kwa siri sio uzini. Kuna baadhi ya watu wanatengeneza mazingira ya zinaa. Anamwambia yule mchepuko wake, mke wangu bwana hataki mimi niongeze mke wa pili, tunapendana sana bwana. Sasa mimi naomba itakuwa naja mara moja moja kwa ajili ya si unajua tena, lakini wewe kukuoa itakuwa ngumu. Wallahi, hiyo ni zinaa na haifai kisheria. Kwa nini uwe tayari kuzini na mwanamke huogopi lile dhambi ambalo ni la zinaa unakwenda kulifanya? Kwa nini uliogopi hilo dhambi wewe? Na kwa nini umuogopi Allah jalla fi'ala? Ndugu yangu, kama una uwezo wa kumkodishia mwanamke akaishi kama anavyoishi yule mke wako, sheria ya kuambia oa. Tatizo liko wapi? Oa. Akija akikupiga sufuria mwiko, vumilia, komaa, mtoto wa kiume. Ni siku mbili tatu atafanya nini? Atatulia. Hizo ni presha za soda tu. Tumeelewana eh? Ndo maana yake. Rawahu Abu Daud, hadithi hii kaipokea Abu Daud kwa nambari 2226. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2706.